Hassan Mwana Ali hapa, nashukuru umesikiliza Bahari Elimu ndani ya Radio 47. Mambo yalikwenda uzuri sana. Hiki ndicho kikosi kilichoshiriki mchezo wa leo, unaweza ukakiita PSG.
Na mimi siko simu.
Hiki ukimuondoa huyu hakushiriki kipira, alikuwa mchezaji wa akiba Titus Sakwa wa Chelsea.
Mimi usiniite PSG. Mimi ni Chelsea. Ni Chelsea wa Chelsea. Mimi PSG kwa sasa utanisamehe.
Na tumwambie saizi ama tungoje kidogo Clever? Tumwambie saizi ama tungoje?
Subiri, subiri.
Tusubiri kidogo.
Subiri.
Jasper Ndimu, mwalimu, mwandishi, wakili wetu mtarajiwa.
Naam.
Chelsea tumwambie saizi ama tungoje? Chelsea PSG.
Asubiri matokeo.
Asubiri tu matokeo, maana tunayo tukiyasema mechi itakosa la.
Tunayo tayari.
Huyu ndiye Filkita Jilo, alikuwa kitengo cha gwiji wetu na msomaji wa habari, amejiunga nasi. Filkita, wamkwe jamaa kidogo.
Habari zenu. Kama mlivyoambiwa, mimi ni Filikita Jilo. Nimejiunga na Radio 47, tunasema hapa ndipo.
Abu sema amen.
Amen. Karibu sana, karibu sana.
Abubakar Salwa Sako unamwambia saizi ama tungoje mambo ya Chelsea na PSG?
Hilo si siri. Chelsea 3 PSG 2.
Na huyu kuna dawa hutumia baada ya kipindi. Tumerekodi kabla hajatumia, hajameza. Huyu bwana amewasindikiza wenzake, mnyama wa nyama na kijana wake wa digital. Waitwa? Mnene Black. Huyu ndio mnyama wa nyama. Ulisikia alipotangaza mpira mabao yakatiririka ya PSG, na huyu ndiye Njoroge Kevin Githinji. Kevin mwenyewe.
Tino Odhiambo kutoka Seme Kurwinji.
Wewe Otieno Odhiambo.
Hapa ndipo
Na anayerekodi si mwingine
Tafuta pesa.
Bakora.
Bakora ya jamii.
Tafuta pesa.
Bakora amesemaje walisema leo kwamba
Ya jamii.
Tafuta pesa.
tafuta hela ni muhimu.
Lakini muhimu. Pesa ni nzuri. Mtu asikudanganye wewe. Leta hii kamera hapa. Leta kamera hapa nikwambie kweli.
Hapa ndipo hela.
Tafuta hela, hela ni nzuri. Tafuta hela. Kwanza mwanaume, boy child, look for money, boy child.
Penda pesa manake.
Mimi naye nakwambia hivi, tafuta amani. Unaweza ukawa na pesa bila amani.
Na hiyo amani bila pesa pia
Kama huyu hapa ana pesa lakini hana amani. Mwangalie.
Wewe una amani na una pesa.
Huyu ana akili za pesa na kwani kwa tukalana hapa wewe nini wewe?
Ukikosa pesa yenyewe una amani, sasa unatafutaje meno?